Leo meneja wa Mzize au anaosimamia Clement Mzize amefunguka mengi sana juu ya swala zima alilofunguka ni swala Mzize ambao kuna ofa mbalimbali zilikuja nje ya mipaka ya Tanzania na hata ughaibuni kule.
Yeah. Yes. Yeah.
Young Africans wamekaa na Mzize na Mzize akasema kuwa sio muda wake sahihi kutoka, kana kwamba anasubiria mpaka dirisha kubwa.
Yes.
Mzize dirisha kubwa akishindwa kutoka, kana kwamba kulaumiwa ni Young Africans, maana yake ni kiwango sahihi sasa hivi ya kumwachia, hajawafanya hivyo.
Kama ni swali lako ambalo umeliuliza, Clement Mzize mwenyewe ndo ameamua kuendelea kubaki Young Africans, sio? Lakini tukija kwenye namna ambayo tunaweza tukamtaja Clement Mzize, nafikiri hivi sasa tunafikia kumzungumzia Clement Mzize ni kutokana na ukubwa wa kifikra, namna ambavyo umekuwa kwa upande wake. Yaani ni miongoni mwa wachezaji ambao sasa hivi aina yake ya kifikra imekuwa na kujua kipi ambacho napaswa kukifanya kwa wakati gani. Kipindi cha Profesa Nabi alikuwa kama second choice mbele ya Fiston Kalala Mayele, lakini bado aliendelea kuishi kwenye mfumo wa mwalimu, kwa maana aliamini wakati ambao niko nao hivi sasa ni wakati wa kujifunza kutoka kwa Fiston Mayele, miongoni mwa wachezaji ambao wana mafanikio makubwa. Alifanya hivyo, lakini hivi sasa tunamtaja kama mchezaji ambaye anahusishwa kwenye vilabu vikubwa, amehusishwa na vilabu kama Wydad Casablanca na baadhi ya vilabu, ni kutokana na kiwango ambacho amekuwa nacho. Nafikiri miongoni mwa wachezaji ambao tunajivunia kwa maana kama taifa kwa hivi sasa, ukiwataja mastriker ambao wanacheza ndani, hutomwacha mchezaji kama Clement Mzize, na tunaona kuna nyakati kadhaa ambazo alisimama kama striker namba 1 pale ambapo tulikuwa tunacheza mashindano ya kimataifa ya national team. Mechi dhidi ya Zambia alisimama yeye na tuliona namna ambavyo aliwapa changamoto timu pinzani. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Clement Mzize hivi sasa ni mchezaji mkubwa na tunamtaja kama mkubwa ni kutokana na kile ambacho amekifanya, na si tu kukifanya. Shida si kile ambacho umekianza, namna gani ambapo unakuwa na muendelezo wa hiko ambacho umekianzisha. Clement Mzize ana muendelezo wa kile ambacho yuko nacho hivi sasa. Tunaona kwenye mechi kadhaa ambazo imekuwa ni ngumu sana kwa Young Africans kupata matokeo, lakini kutokana na ubora alionao, ukubwa na ukomavu alionao kwa hivi sasa anaiamua mechi. Mechi dhidi ya TP Englebert Mazembe anafunga moja kati ya goli nzuri sana. Tunaona ni mchezaji ambaye hivi sasa ameimarika pakubwa. Kwa hiyo mchezaji unavyoimarika ama unavyokuwa na kiwango kizuri, ndio nyakati za wewe mchezaji kuweza kuanza kuikuza thamani yako, kwa maana tayari umeshatengeneza brand ya kile ambacho uko nacho kwa muda mrefu. Namna gani ambavyo unaitumia hiyo brand ama kiwango ulichonacho kuweza kukunufaisha, kwa sababu kwanza mchezaji anacheza kwa manufaa yake binafsi, yaani namna gani ambavyo timu ambayo anahitaji ya utagundua kwa Young Africans kwa hivi sasa, siamini Clement Mzize yule ambaye anachukuliwa akiwa kama mchezaji mdogo ni sawa na anayelipwa hivi sasa,
Alikuwa analipwa milioni 4, sasa hivi taarifa za kindani wanasema kuna milioni 10 hivi
ameongeza. Yes. Yes. Kwa hiyo unaona ni kutokana na kile alichonacho. Ninachofurahia kwa Clement Mzize ni namna ambavyo amekuwa moja kati ya wachezaji ambao hawana mambo mengi ndani ya uwanja. Atakachokifanya ni kuishi kwenye mawazo ya mwalimu na kumpa kile anachokihitaji basi. Tunaona kwenye kipindi cha Profesa Nabi alikuwa anapata nafasi ya kucheza, kipindi cha Miguel Gamondi alikuwa anapata nafasi ya kucheza mbele ya Kennedy Musonda ambaye ni mchezaji mkubwa unavyomtaja. Lakini hata hivi sasa chini ya Sead Ramovic anapata nafasi ya kucheza mbele ya Prince Mpumelelo Dube pamoja na Jean Baleke wakati ambapo yuko Young Africans, lakini pia Kennedy Musonda. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye makocha anamhitaji na inawezekana nidhamu ya kile alichonacho ndio inamfanya kuendelea kuwa chaguo la kwanza kwa baadhi ya walimu ambao wamepita Young Africans na ambaye yupo hivi sasa. Kwa hiyo kwangu mimi nilifikiri kwa kile ambacho amekitengeneza kwa hivi sasa ulikuwa ni wakati wa yeye kunufaika nacho.
kuondoka kana kwamba.
Yes, kuondoka kwa sababu ili kama taifa tunufaike nao wachezaji. Tayari challenge ambayo ulikuwa unahitaji kuipata umeipata kufikia kwenye level ambayo hivi sasa tunakutaja kama striker namba 1 ndani ya timu ambayo unaitumikia ama namba 2. Na inakuja namba 2 kutokana na wakati mwingine labda kocha akianza na mfumo wa 4-2-3-1 anaweza akaanza na Prince Dube, lakini akianza na mfumo wa 4-4-2 ataanza na mastriker wawili, na wakagundua katika hao wawili Kennedy Musonda yuko nje, lakini Clement Mzize yuko ndani. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekitengeneza ilikuwa ni wakati sahihi wa yeye kunufaika, kwa sababu inawezekana msimu ujao asiwe kwenye ubora alionao. Sasa kuna timu ambazo zilikuwa zinamhitaji na kulingana na kiwango alichonacho, maana yake hawatotuma ofa tena, kwa sababu tulikuwa tunategemea kupata kitu kizuri kutoka kwako.
Lakini inaonekana ni cha muda mfupi, sio? Maana yake ulikuwa nacho msimu uliopita, sio? Sasa nafikiri maamuzi ambayo pia ameyafanya Clement Mzize ameangalia pande mbili. Inawezekana nikachagua pesa ndio, lakini namna gani ambavyo naweza kwenda kuwa chaguo la kwanza kwenye kikosi cha timu ambayo nakwenda kuitumikia kwa nyakati hizo. Kwa maana naweza nikaenda Wydad Casablanca ama nikaenda timu yoyote inayonihitaji, lakini imani ya mimi kucheza ikawa ni ndogo mbele ya huyu ambaye nitamkuta. Hapo umenufaika kipesa, maana pesa umeipata, lakini tutaendelea kukuzungumza kulingana na kiwango ulichonacho. Sasa wakati huo ucheze hatuwezi kukuzungumza tena, sio? Lakini ameangalia pia kwenye upande wa, kwa maana huo upande ndo ameuangalia. Inawezekana kaangalia, inawezekana nikaondoka hivi sasa, lakini sio wakati sahihi wa mimi kwenda kutoa changamoto. Ni bora kwenda wakati wa dirisha kubwa, kwa sababu ndo nyakati ambazo timu huwa zinajaribu kufanya mabadiliko ya wachezaji, kuona kwamba mchezaji gani ambaye tunamhitaji kwenye timu, na ndo wakati ambao pia kocha sasa anaanza kutumia ule uwezo wa kifikra kuanza kutengeneza chemistry hivi sasa ya kuiunganisha timu yake, kwa maana hizo nyakati za dirisha kubwa. Lakini ukienda kwa wakati huu, inawezekana kuna namna ambavyo tayari kocha ameshatengeneza mfumo kwa namna ambavyo timu yake anataka icheze, ikawa ni ngumu wewe kuadapt hayo mazingira, kuingia kwenye mfumo na ukaanza kumpa hicho kitu bora. Maana yake kuanzia hivi sasa hadi ikafike hilo dirisha kubwa, muda mrefu umepita, na inawezekana sasa ikawa ni ngumu tena kutaka kurudi, kwa sababu bado una mkataba muda mrefu, lakini umeacha timu ambayo ulikuwa na uhakika wa kuanza.
Muda mrefu sana.
Kwa hiyo inawezekana kitu pekee ambacho Clement Mzize amekiangalia ni hicho, na mimi nitampongeza kwa sababu nimetoka kuthibitishia kwamba hivi sasa Clement Mzize fikra yake yani imekuwa kwa kiasi kikubwa sana, na imekuwa kutokana na maamuzi ambayo tunayaona anayafanya. Ingekuwa ni mchezaji tu wa kawaida angefanya maamuzi ya kuondoka, sio? Lakini amekimbilia pesa, ameacha nafasi ya kucheza kwenye timu ambayo alikuwa anaitumikia.
Ameacha nafasi yake.
Na ninaamini miongoni mwa timu ambayo bado inamhitaji Clement Mzize, hata Young Africans wanamhitaji. Kwa hiyo inawezekana wakakaa na Young Africans kuangalia namna gani ambao wanaweza wakaongeza yale maslahi ya mwanzo kuyafanya yakawa bora zaidi, kuendelea kumfanya Clement Mzize aendelee kubaki Young Africans. Lakini sasa mimi nilikuwa nazungumzia kwa upande wa taifa, ili tuwe na kina Samatta wengi, kina Msuva wengi, tutahitaji kuona wachezaji wanakwenda kupata challenge nje, yes, nje ya taifa letu la Tanzania.
Challenge nyingine.
Na tumeona hivi sasa ligi yetu imeendelea kukua thamani. Hivi sasa unahitaji miongoni mwa vilabu, kwa maana miongoni mwa vilabu bora kwa mujibu wa renki, Young Africans pia ni miongoni mwa timu bora.
Timu bora.
Kwa hiyo siamini kama Clement Mzize anacheza kwenye timu ndogo, anacheza kwenye timu kubwa yenye mahitaji na kutaka mafanikio.
Pengine hapo hapo kwa Mzize, kuja kuwazungumzia Young Africans kwa hivi karibuni wamevutana sana pa kuja kumpa mkataba Martin Nzengeli.
Yeah. Yes.
Pengine kwa Young Africans wamekuwa kama wanafanya delaying kuangalia sana wachezaji.
Yeah.
Hii inatokana sana nini? Maanake Max alikiwasha sana hapa.
Ya, unajua hiyo tumeijenga kwenye namna ambavyo tumekuwa tukiviendesha vilabu vyetu, hususan ni kwa upande wetu wa Tanzania, kwa maana Afrika Mashariki na Kati. Imekuwa ni ngumu sana kuona vilabu vina uthubutu wa kumpa mchezaji mkataba wa miaka 5, 3 na kuendelea. Hiyo ni ngumu sana, tofauti na Azam ambayo hivi sasa unaona amekuwa akijenga hiyo imani kwa wachezaji. Yaani timu pekee ambayo ina uthubutu wa kumpa mchezaji mkataba wa muda mrefu ni Azam FC peke yake, na ni kutokana na uwezo wa namna ambavyo wanaiendesha timu yao, lakini uwekezaji ambao wako nao. Unajua Azam FC ni ngumu sana kuilinganisha na Young Africans pamoja na Simba.
Kinini sasa kulinganisha kinini?
Yes. Swali zuri. Azam FC ni timu binafsi ya taasisi. Yaani hiyo imeidhinishwa kwamba hii timu ni ya Bakhresa, yani iko chini ya Bakhresa.
Ya mtu mmoja.
Yes, ya mtu mmoja. Kwa maana yule ndo mwenye maamuzi ya kuamua namna gani ya kuitengeneza timu yangu na nikapata kile ambacho nakitengeneza kutokana na namna ambavyo nimeitengeneza hiyo timu yangu. Lakini kwa Yanga, Simba na hivi vilabu vingine ni ngumu kwa sababu ni timu ambayo ina, yani ni kama imegawanyika.
Ina wanachama pia.
Ina wanachama ndani yake, lakini hapo hapo ina mwekezaji ambaye utamtaja GSM, utamtaja Mohamed Dewji. Kwa hiyo kuna nyakati inawezekana mkawa mna jambo zuri sana, lakini mkawa mnakinzana kwenye namna ya kuweka hicho kitu kikawa sawa.
Kwani na Azam sina wanachama?
Ya, lakini sifikiri kama wanachama Azam FC wana nguvu zaidi kama wanachama wa Simba pamoja na Young Africans. Unajua miongoni mwa watu ambao wanaweza kaa na nguvu kubwa sana ni wanachama, lakini kwa Azam sioni kama ana nafasi hiyo.
Wanachama wanaweza wakapinga kitu na ikawa hivyo ambavyo wao wanataka. Tuliona nyakati kadhaa ambazo timu ilikuwa na migogoro ile na ndio maana Azam imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo haina migogoro. Unaona, yani yes, sababu yani wanachama ni sababu pia ya migogoro.
Kwa hiyo wanachama ni sababu ya hichi.
Yani unajua, imagine una watoto wako, kuna namna ambavyo unawatreat kwa sababu ni wachezaji wako, ni kwa maana watoto wako. Lakini kama unakwenda kuishi na mtoto wa mtu, hata kama utataka kumtreat kwenye njia ambayo inaweza ikamfanya awe bora zaidi, kuna nyakati atahisi kwamba wewe unamuonea ama unamnyanyasa.
Yeah.
Lakini ni tofauti ukamkataza mwanao bana, ukamwambia hivi sasa kula ni mara mbili kwa siku, kwa maana utakunywa chai asubuhi, utakula mchana, usiku utalala. Lakini kwa mtoto wa mtu mwingine ukamwambia hivyo, anahisi kwamba unamnyanyasa, lakini wewe ndo unaijua kwamba unafanya hivyo kwa namna gani, aidha kipato ama la. Lakini sasa tukija kwenye namna ya uendeshaji wa hivi vilabu Simba na Yanga, wanachama wamekuwa sababu sana ya kupinga maendeleo. Tukumbuke kwa upande wa Simba amekuwa na mabadiliko yale ambayo amekuwa akiyazungumza muda mrefu.
Mara kwa mara.
Yes, Mo Dewji amekuwa akizungumza sana, lakini imekuwa ni ngumu sana. Kuna nyakati hadi anaenda sasa kutumia mitandao ya kijamii kuweza kuwasilisha.